Safari ya kula kiapo cha utendakazi ilianza mapema katika ikulu ya Nairobi. Hapa rais na familia yake wakiambatana guu kwa guu, tayari kuelekea katika uwanja wa Kasarani. Kabla ya kuwasili uwanjani humo, umati wa watu ulionekana kujaa katika barabara kuu ya Thika, kwani uwanja wa Kasarani ulikuwa umejaa pomoni. Hapa wakiwa na bashasha na ari ya kuwaona viongozi waliowachagua. Ndani ya uwanja huu, mbwembwe, vifijo na mahanjam ya aina yake zilisheheni anga, ishara tosha kwamba haikuwa Jumanne ya kawaida. Masogora na wacheza densi wa kitamaduni wakiwapumbaza waliohudhuria, huku wanajeshi wa vikosi tofauti wakiandaa gwaride la kipekee na kuonyesha ustadi na umahiri wao. Viongozi mbalimbali humu nchini na hata wa kimataifa wakionekana kunogewa na miziki tofauti. Naam. Nao wakiamua kujiachia na kujimwayamwaya kama wasemavyo wa pwani kwa raha zao.
Mokangalola sundula busi.
Jaji wa mahakama ya juu David Maraga akiwasili na mikogo na madoido akiwa na mkewe. Hapa hadhra ikarindima. Na si hayo tu, bingwa wa mwaka huu kwenye mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 Goldalyn Kakuya naye alikuwa miongoni mwa wageni wa Shamu, huku msafara wa naibu rais William Ruto na kuingia katika uwanja wa Kasarani na mkewe Rachel Ruto. Saa, dakika na sekunde iliyokuwa ikisubiriwa na wengi ikawadia, ile ya kuwasili kwa mgeni wa siku hii, Uhuru Kenyatta, akiwa na kofia mbili, ile ya rais mteule pamoja na rais aliyeko madarakani. Hapa umati ukahamasika tena. Yote hayo yakiwa tisa, nukta iliyowafurahisha wengi ni pale naibu rais alipoamua kuongoza wimbo wa Injili
Hakuna Mungu kama wewe.
na baadaye akageuka kuwa kasisi wakiwa na bosi wake.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it
Kazogunga, Citizen Nipashe.